Ni ubora. Hivi ukitaka kujua Yanga inatisha ndugu zangu, ni pale ambako kibango cha sub kinaonyesha anatoka Chama anaingia Pacome. Hapo tu pakutishi wewe. Yaani hapo tu ambao kocha anasimama anamtoa Mudathiri anaingia Duke Abuya. Hapo tu panakuonyesha kwamba daraja la ubora la Young Africans liko mbali mno. Liko juu ambako tuna tukaangalia mechi. Sisi sasa hivi kama leo tumekuja hapa, tumekuja kwenye starehe. Sisi Yanga hatuendi, tunaenda kwenye starehe. Kama starehe nyingine ya uzinduzi wa Champions League ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunaenda kwenye burudani kwa sababu tuna timu nzuri ambayo imesheheni ubora kwenye kila eneo. Tangu naye nikamkumbusha kuhusu ahadi yake. Lakini sana kutuomba radhi na ametuambia maisha ni magumu sana Burundi kwa mtu kuishi bila kazi. Ameniita pale, nilikuwa niko na rais wa Yanga, akatuambia jamani, kama mliweza kumsamehe Mwijaku, naomba na mimi mnisamehe. Maisha ni magumu sana Burundi bila kazi. Kwa hiyo naomba mkachukue kauli yangu, naomba radhi mbele ya watu tamka popote pale. Kwa sababu tumempa kazi huyu bwana siku ya kesho azungumze kama alivyokuwa anazungumza. Kiingia kidogo wa kuweka ahadi nyingine. Leo tumempa kauli yake. Asipoomba radhi. Hapo ndo kuja leo matokeo haya analysis ya 4-4. Kuna kiwango tuna kiseti yake. Kama unaelewa vizuri kizuri, tumepata 4 bado. Ili ziwe double digits, tunaamini Benjamin Mkapa tunakwenda kufanya jambo kubwa zaidi inshallah.
Chama lake kama uongozi uko ndani idara ya Young Africa
Na hapo Chama hana raha. Hana furaha. Kafunga goli leo lakini hana furaha. Siku akifunga 8 pekee yake. Sisi tulijaza kikosi chenye wachezaji bora kwenye timu yetu. Bora kweli kweli, tukiamini kwamba kila atakayekuwa anapata nafasi anaweza kuisaidia timu yetu. Clatous Chota Chama, nilikuwa nafanya tathmini kwenye redio moja nikawaeleza namna gani mwalimu anaanza kumuingiza vizuri. Sikuona vizuri, goli la kwanza ni pesa ya vizuri. Lakini naamini amekuwa na mchango kwenye mechi na kila anayekuwa ametokea bench players wa kutoka. Na msimu huu tulivyowaambia malengo yetu makubwa kama Young Africa, bingwa wa Afrika, malengo haya tunaanza kuonyesha kwa vitendo. Na siku ya Jumamosi nimetoka kuwaambia wenzangu, siku ya Jumamosi shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetukabidhi rasmi mamlaka ya kufanya uzinduzi wa michuano hii hapa Tanzania. Kwa hiyo Jumamosi rasmi tushapata baraka zote kwenda kufanya yaani ufunguzi wa Champions League. Kwa hiyo tumetumia pia kuzungumza na wenzetu wa Azam leo hapa kwamba kesho wasije wakatutia aibu. Maana yake wao baada ya kuandaa wameandaa slogan. Nimeona wameanza na slogan. Sasa niwaambie Azam sisi kama kaka zao, na hili sio kesho tutakuja hapa kuwashangilia na wanatakiwa wafanye vizuri. Tukienda kwenye uzinduzi wiki ijayo, izinduliwe Champions League. Pia tutakuja hapa
Bado mechi saa 12.
mwaka huu timu nyingi hizo, yaani Yanga shida za zetu. Mwaka huu. Hapana, isiwe mnafiki. Naombea dua Yanga, naombea dua Azam, naombea dua Coastal Union, naombea dua Zimamoto kule Zanzibar.
Oh, sasa kesho ligi. JKU.
Wengine hata wakishambuliwa na nyuki basi ni heri tu kwangu.
Wanacheza ligi kesho.
Teka la boli hilo.
Shana mambo yako haya. Mimi naombea dua timu ambazo zinaeleweka zitafanya vizuri kwenye Champions League. Yanga namba 1, Azam Football Club, Coastal Union na kule Zanzibar. Zingine zilizobakia zikiingia, zikifungwa, ziking'atwa na nyuki, tutajua wenyewe, wala hawezi kupata dua. Sio dua zangu, dua za Yanga haziwezi kwenda huko.
Ali Rais Hersi kwenye interview yake na BBC alisema Dube anatazamia.
Prince Dube unajua sio mkaanga chips.
Sio kama Dube sio mkanga chips. Dube ni mchezaji ambaye kwenye mechi kubwa, na tulivyowaambia tunakwenda kwenye Champions League tunataka wachezaji wakubwa, ni wachezaji ambao chance yake ya kwanza anaweza kubadilisha vizuri kwa Yanga. Chance yake ya kwanza anayoipata lazima abadilishe matokeo. Unapocheza mechi kama na Mamelodi, mechi na Al Ahly, kwenye nusu finali huku, unahitaji washambuliaji kama Dube ambao chance ya kwanza ya mchezo anaweza kuiconvert kuwa goli. Kwa hiyo ni daraja kubwa ambalo tuliposema tumeongeza thamani kwenye Champions League tulimaanisha quality kama ya Prince
Kuhusiana na Boka.
Boka na Jean Boto Sareke. Wachezaji hawa tulichelewa kupata ITC yao. Kwa mujibu wa kanuni za CAF watakosa mechi za hatua hii ya awali, kwa maana mechi hii ya kwanza na mechi ya pili ya marudiano ya Jumamosi, lakini mechi ya pili nyingine ya awali watakuwepo wote inshallah. Kwa hiyo niwaambie mashabiki hawa wachezaji wawili, mechi inayofuatia ukiondoa Jumamosi ya CAF Champions League tutakuwa nao inshallah.
Hiyo ni kimataifa tu.
Ndani tayari shekhe, ndani tayari, sababu usajili wa CAF na utajiri wa ndani uko tofauti.
Ali, tulizungumza na CEO, CEO alisema malengo sasa hivi ni semi final. Wao tuambia malengo mechi.
Mimi nakwambia shekhe, ukiangalia timu ya Yanga, ukiangalia timu ya Yanga na sisi wanachama tukaweka dua zetu vizuri, tukaisupport timu yetu, sisi hakuna wa kutuzuia kubeba ubingwa wa Afrika msimu. Simuoni huko Misri, simuoni huko Morocco, simuoni huko Afrika Kusini, simuoni Afrika hii timu kama Yanga tukaungana wanachama tukasimama na timu yetu, mashabiki tukawa tunakuja uwanjani kusupport timu yetu. Sioni timu ya kuistopisha Yanga isifanye vizuri Afrika msimu. Kwa hiyo stopa yetu ya kwanza, yani kituo cha kwanza ni fainali, alafu tutaanza kujadiliana tunachukua au tunachukua medali. Yani hiyo siku ya fainali tutaanza kujadiliana pale.
Ali, mtaani mna jina jipya Galacticos. Hili mnalipokeaje ama unalizungumzaje?
Sisi tuna timu kubwa ndugu yangu, hata hiyo level ya kusema tu Galactico huko au Hispania hao wangeiona Yanga pia na wao wangeogopa kaka. Yanga ina level kubwa mno, ni timu ambayo imesheheni ubora. Hivi ukitaka kujua Yanga inatisha ndugu zangu, ni pale ambako kibango cha sub kinaonyesha anatoka Chama anaingia Pacome. Hapo tu pakutishi wewe. Yaani hapo tu ambao kocha anasimama anamtoa Mudathiri anaingia Duke Abuya. Hapo tu panakuonyesha kwamba daraja la ubora la Young Africans liko mbali mno. Liko juu ambapo tunaweza tukaangalia mechi. Sisi hivi kama leo tumekuja hapa, tumekuja kwenye starehe. Sisi Yanga hatuendi, tunaenda kwenye starehe. Kama starehe.